Kule alikuwa amefubaa.
Sio amefubaa, alikuwa amepauka, alikuwa anatoka harara. Mwangalie sasa hivi alivyong'aa. Mfalme unamwona kang'aa.
Kwa ndo tuseme Simba Day hapata shikika pale uwanja.
Simba Day ya moto, Simba Day. Sasa jiulize mfalme anaingiaje?
We
Serikali imeomba kutengeneza utaratibu wa ndege kuingia, sio helikopta, ndege. Serikali imeombwa ijue itafanya nini, utaratibu wa ndege kutua pale. Sasa jifikiri itatuaje? Serikali imeombwa na imeshaandikiwa barua.
helikopta lakini silishawahi kutua
Sio helikopta, hatutatumia helikopta, ndege. Watengeneze utaratibu, watafute barabara ambayo itatumika.
pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unauliza taarabu Pemba tena?
We Mwijaku.
Yule ni mfalme Alikiba, usifananishe na takataka.
Hebu tupe kile
Simba nini toka zamani, lelelele, Simba titeke sana mpinzani.
Yule Simba wa Utopolo ni nani?
Si Mwambino yule, sio Simba uji, ndio maana kabla yule Simba utopolo, yule ni Simba wa Insta, Simba wa utopolo yule.
Mwijaku, kuna siku ulizungumza kwamba wewe upo Yanga, ukazungumza na maneno, lakini sasa hivi tunakuona upo Simba pia. Hapo imekaaje?
Mimi ni kipenzi cha Watanzania, kila mtu anapenda kuwa karibu na mimi. Salamanda muda wote utaniona, muda wote kwa Engineer Hersi, muda wote unaniona Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nisiende pale? Niwatenge wawe wanyonge? Sikuumbwa hivyo, nimeumbwa na moyo wa upendo.
Lakini kupitia kipindi cha leo tena zungumza kabisa, ukasema mimi sasa hivi ni Yanga.
Ndio nitafutie clip hiyo uniletee, Niwekee hiyo clip, niwekee hiyo clip.
Ipo.
Mimi ni Simba damu na Dr. Salim Try Again sasa ananisikiliza. Tajiri wangu umepoa, umeniheshimisha mji, umeniheshimisha baba. Asante Salim, ndugu yangu daktari.
DC kwenye ngoma ya Alikiba kuna punchline ni kama amemdisi mtu.
Sio kama tumemdisi Mwambino, yule sio Simba, yule Simba wa utopolo. Usiseme kama sisi sasa hivi hatuna zama za kuficha, tumemdisi yeye. Simba jina, sio Simba.
Ni kwa sababu nyimbo iende ama nini?
Sio nyimbo yende tumeweka wazi. Wewe nyimbo yenyewe ni hit song hii. Hii nyimbo yenyewe ni hit song tu, nyimbo yenyewe ndio ile. Sisi ndo tunamkalisha hadi sasa hivi. Sasa tumtumie nyimbo hii, unamjua mfalme mdogo wangu wewe, unamjua mfalme. Yeye ndo anatumia mgongo wetu. Anabembeleza, umeona anavyomba, yani mdogo wake Alikiba anampalamia hadi kumbeba. Sasa nani anataka shobo hapa? Yaani unamwona mdogo wake mtu unampalamia, unambeba mgongoni. Nibebe, nibebe. Sasa nani hapo anataka nani muone shobo hapa? Nani anataka mwenzie kumpeleka mjini? Yaani wewe ni muone mdogo wako nampalamia, nampalamia mgongoni. Utasema sasa mfundishe huyo mwandishi mwenzio.
Wewe unataka shobo. Tumemwona Diamond aliwahi kuperform kwenye Simba Day akashuka na helicopter. Alikiba amezungumza pale, amesema wana Simba.
Hatuna ushamba sisi, hatuna ushamba wa helikopta nikwambie. Hatuna ushamba, tupa kule. Ni watoto wa shamba malimbukeni ndio wanahangaika na helikopta. Unajua Dr. Salim Try Again ana helikopta imepaki pale. Muda wote anaambia Mwijaku kuchukua helikopta nenda katembea hata Morogoro, lakini kila siku nakataa. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mimi nikimpigia Dr. Salim naambia nataka kwenda sehemu fulani, ananiambia chukua helikopta nenda.
Vipi tutegemee jina lingine kubwa wakija Simba kwenye upande wa muziki sasa hivi na Alikiba, vipi tutegemee Harmonize naye?
Nimemwandikia message ya Harmonize jana. Nikamwambia vipi, moyo wako umefunguka? Nasubiri anijibu. Moyo wako ukifunguka, mimi dakika moja tunamleta huko. Dakika moja na ata perform pale.
Harmonize.
Muda dakika moja yeye akubali atie kitiki cha blue. Anijibu. Dakika moja. Sijawahi kufeli mimi.
Ni maokoto ama mapenzi?
Sio maokoto mapenzi, najua wale roho zao. Mimi nimeishi na Harmonize, nimeishi na King. Najua roho zao ziko wapi. Muda mwingine maslahi tu.
Ndio anawapeleka huko.
Lakini najua
Tumeona Yanga kwenye tamasha lao kulikuwa na wasanii wengi.
acha tuzungumzie she ili sio bonanza. Mshapata, huwezi kuchukua wasanii 2500. Alafu unaenda msanii mwenyewe unamshusha hadhi, unamchukua msanii alafu unaenda kuweka watu unawafungulia watu waingie bure. Msanii umkuzi pale Simba wote wananunua tiketi, hamna geti itakufunguliwa bure. Ndio maana ya msanii mkubwa, mtu alipe kwenda kuona timu, alipe kwenda kumuona nani.
Kwa sababu pia kiingilio kimewekwa.
Sio kiingilio mdogo wangu, hali ya uchumi hakuna mtu anayeshinda. Kuna tiketi ya 100,000 sold out. Acha mambo ya kiingilio wewe. Ni utashi wa timu.
Haya, Mwijaku DC ya kusema kwamba Yanga hawajawahi kumthamini Alikiba inazungumzwa hapa, ndio maana Alikiba kaamua kuja upande wa pili.
Sio Yanga haja kumthamini. Hujanielewa, sio kumthamini.
Na tueleweshe
Viatu vali ni vikubwa, inafaa timu kubwa. Yaani King wewe utakuwaje naye? Yaani viatu vali ni vikubwa, yaani Yanga utopolo haviwatoshi. Mfalme hapa Simba vinawatosha, wana level sawa. Two kings, huyu king wa jungle, huyu king wa mpira.
kwa maana ile nyimbo ilikuwa imebwa na Diamond ya awali ya Simba inakwenda kufa rasmi.
Sio ule, sio wimbo wetu Simba. Nani kakwambia ule wimbo rasmi wa Simba? Uliona?
Alitumia Diamond kwenye show yake akiwa Simba.
Aliimba si aliimba, lakini sio wimbo rasmi wa Simba.
Wimbo rasmi wa Simba
Sasa nenda katika platform za Simba kautafute huu wimbo. Kwani uhangaike? Nenda kautafute wimbo kiukuta, njoo uchukue milioni 5 na laki 5 kwangu.
wa Alikiba sasa ni official.
Oh, huu ni national anthem.
Kwa wasanii wengine ambao wanatamani kuja Simba lakini wanaona kama kuja kwanza tusikilizie, una nini la kuambia?
She, njooni msiumie nafsi, niko milango iko wazi, njooni kwangu.
Na waliohama
Waloma hatuwataki warudi.
kweli?
Mama mzazi, yani siku
Dula Makibla kitaka kurejea.
wasanii waliotoka kuja Simba wakitaka kurudi Simba ndio siku rasmi. Yani nakwenda kuandika historia, nitashanga tutagawana majengo.
Mwijaku, umegusia kuhusu swala la
Sunderland, nakuomba tajiri yangu Sunderland, nakuomba. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland kwa heshima yangu. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland, njoo Sunderland ndugu yangu.
Sunderland ametuahidi kuna jezi za Champions League zinakuja. Ametoa exclusive pale.
Huyu nisikilizeni, huyu ni mwekezaji. Kijana kutoka Kigoma, ni maskini lakini ni kijana ambaye ana moyo wa uzalendo. Niwaambie waandishi na watu wanaotuangalia kupitia media zenu, anzia pale pale ulipokuwa. Huu unamfahamu mimi? Kauza dagaa, uongo kweli? Lakini amewathamini Watanzania na mashabiki wa Simba. Jezi hii juzi nimemwona rafiki yangu kaenda Dihombo Turiani huko, kaenda na jezi kwenda kutoa mahali na wamemrudishia mahali, akamwambia kwa sababu umekuja na jezi ya Simba tunaomba jezi tuachie hiyo mahali kanunue fulana. Mungu akubariki Sunderland.
Asante bwana DC.
Unaondokaje?
DC mimi nakusubiri.
Usiondoke. Unajua kabisa nataka unipe kama milioni 2.
Sawa. Ndio.
Sawa, nakuja hapo. Usiondoke.
Sunderland, samahani kidogo,
Tajiri huyo usimwite Sunderland, tajiri Sunderland mwekezaji.
tajiri umezungumzia pale kuhusiana na swala la design mpya ya jezi mpya ambazo tukiachana na hizi za NBC ulizotoa, pengine unaweza kutudokezea ni katika michuano gani unakwenda kutoa jezi?
Ongea kidogo.
Kuna michuano ya Azam, kuna michuano ya Super League, kuna michuano ya Champions League.
Kwanza tutakuwa na jezi mpya ya Champions League tutakuwa nayo, na tutakuwa na jezi mpya ya Super League itakuwepo.
Ndio, ndio,
Super League itakuwepo jezi yake tofauti na ya Champions League, na ya Champions League itakuwa tofauti na Super League.
ndio,
Kwa hiyo tutakuwa na matoleo mengi mengi kadri ya soko tutakavyozungumza.
ndio. Pengine umetoa jezi tu siku ya juzi, lakini pia tumeambiwa pale mrejesho wa jezi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa upande wako kama mzabuni, unaweza ukatueleza wameipokeaje wana Simba hii jezi?
Kiukweli wana Simba wameipokea jezi hii kiubingwa, wanavaa kila mahala. Jezi hii unaweza ukavaa unakwenda kanisani, unaenda msikitini, unakwenda kutoa mahari, unakwenda harusini. Ni jezi fulani hivi ambayo unakwenda mpirani. Kwa hiyo ni jezi na mahitaji ya kila sehemu. Tuliangalia nyanja zote za mwanadamu. Mwanadamu anataka sports, mwanadamu anataka kwenda kuoa, mwanadamu anataka kwenda kufurahi, kwenda disco na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jezi ambayo, jezi ya mwendo, yani inaondoka, inanunuliwa, ni dhahabu kabisa. Yani jezi hii ya msimu wa 2023 2024 ni jezi ambayo kila Mtanzania na kila mwana Simba anajivunia kuvaa jezi ya Simba ya msimu wa 2023 2024.
Sunderland, hongera, jezi kali na tumeona mashabiki wamezipokea vizuri, lakini wanasema hawakosekani watu wa kukosoa, japokuwa hata kitu kiwa kizuri. Mfano jezi uliovaa hiyo, kuna nyakati watu walikuwa wanaifananisha na jezi ya Azam FC ya msimu uliopita. Ni kweli ama una nini la kuambia mashabiki ambao wanaamini hii jezi umekopa kwenye upande wa Azam FC?
Kabla sijajibu swali lako, labda nikuulize wewe, ni kweli imekopiwa?
Kwangu mimi naona hapana.
Na mimi naona hapana, kwa sababu kwanza Simba ni timu kubwa, Azam ni timu, lakini Simba ni timu kubwa. Kwa timu kubwa haiwezi kukopi kwenye timu. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa na haiwezekani na haitowezekana. Simba ina viongozi makini waliopo, waliopita. Kwa hiyo haiwezekani asilan mzabuni kama mimi ambaye nimekaa kwenye game hili ya mambo ya mavazi zaidi ya miaka 20 nikaenda kumkopi timu nyingine, hilo haliwezekani.
Pengine utueleze sasa hivi kila kitu ni fursa ulimwenguni, na moja kati ya kitu ambacho najivunia ni kuenda katika ulimwengu wa kiteknolojia. Jezi hii inasambaa sehemu yote ambapo Simba atakwenda. Huoni kwamba Simba Sports Club inakwenda kunufaika kupitia jezi hii katika michuano mbalimbali?
Of course, kwa sababu jezi hii ni Simba ameshatoa tenda kwa mzabuni, Simba walishajiingizia kipato.
Ndio, ndio,
Sasa ni wakati wa mzabuni pia kuwafurahisha wanasimba. Unajua sometime ufanye biashara tu ili upate faida, unafanya biashara ili kwanza ulete furaha kwa watu, urudishe kwenye jamii, watu wafurahikie kama walivyofurahikia kwenye hii jezi.
ndio.
Unajua miaka mingi imepita, watu wanalalamika lalamika mara hivi mara vile, na nyie ni mashahidi, lakini mwaka huu umesikia kuna mtu yoyote amelalamika?
Hapana, hadi
Kwa hiyo watu wamefurahi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuleta furaha kwa mashabiki.
kupitia kutengeneza.
Umezungumzia pale issue ya Jezi zitazokuja za Champions League ambazo akishaingia group stage Simba anatakiwa abadilishe jezi. Kuna ugumu wa namna gani kutengeneza jezi nzuri zaidi tofauti na za ligi kuu kwa sababu ni mashindano ya kimataifa?
Hapana, hakuna ugumu kwa sababu hii ni fani yetu. Fani yetu ni fani ya mavazi.
Ndio.
Mimi ni mwana mavazi, mimi ni mtengenezaji, mimi ni designer, mimi ni muuzaji. Kwa hiyo hii ni kazi yangu, kama vile wewe mwandishi, kazi yako ya kuhoji, hiyo ni kazi yako, huwezi kupata ugumu wowote. Kwa hiyo mimi nimejitabanaisha kwa kutengeneza mavazi yenye ubora, si tu kwenye jezi, lakini hata kwenye vitu vingine vingi ninavyoviuza pale dukani kwangu. Nauza vitu unique, vitu fashion ambao mtu atavaa, ataenda ofisini, atavaa, atapendeza. Kwa hiyo tumeumbwa ili tupendeze. Kwa hiyo mimi ninawapendezesha nyie wote, ukiwepo na nyie waandishi wa habari. Asante sana.